Mimi niko na shabiki wa Yanga hapa na mwanachama wa klabu ya soka ya Young Africans Akili Mali Makame. Niko naye hapa, piga naye story kuhusiana na kile ambacho kinachotuzunguka kwenye tasnia yetu hii ya mpira wa miguu. Jana tumeshuhudia dabi ya Kariakoo, watoto wa kike hawajaleta kipengele chochote, wampeleka timu uwanjani, lakini kilichowakuta kwa Simba Queens dhidi ya Yanga Princess ni hatari. Ni kama hivi mmetoa saini kwamba tarehe 8 kwa namna gani mliweza kukimbia kipigo kama hichi ambacho tumewapa dada zenu. Ni kama ile ilikuwa kama ni ishara hivi kwamba tarehe 8 kilichotakiwa kuwapate ni kama hichi kilichowapata dada zenu, ila ubishi wa dada zenu ni kwamba wameleta timu uwanjani.
Ya, na hilo ndo lilikuwa kosa la Simba Queens kuleta timu kwa sababu wao wangefuata kipengele kama cha kaka zao waliweza kukimbia game, waliona game nzito wakala nyoya, lakini kwa jeuri walizonazo Simba Queens wao wakaamua kuleta timu, na kilichowakuta tumewapigia mpira mkubwa, tumewafanyia balaa kubwa pale uwanjani. Yani ukisikia ubaya ubwela ndo ule sasa ambao tumefanya sisi Yanga Princess pale uwanja wa KMC Complex. Simba Queens wamekuja ghetto, waliutaka wenyewe, wameukalia, wameondoka zao. Kwa hiyo na kwa mateso makubwa sana Yanga Princess wamecheza mpira mkubwa. Nampongeza Edna Lema, lakini viongozi ambao wako nyuma ya Yanga Princess wakina Arafat, kina Kibwana wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba ile timu inasimama. Na wote tulioangalia Yanga Princess dhidi ya Simba Queens tumeenjoy jana kwa sababu timu imefanya mabadiliko makubwa sana ukilinganisha dabi zilizopita na hii dabi ya jana. Ni kwamba Yanga Princess tuna uwezo wa kuchukua sasa ubingwa mbele ya hawa watu waliotutangulia kina JKT Queens na Simba Queens ambao walikuwa vizuri sana kipindi cha nyuma. Sisi hatukuwa vizuri, lakini sasa hivi tunayo timu ya kushindana na hizi timu. Tunayo timu ya kupambania ubingwa sasa. Kwa naamini kuanzia hapa tulipo tunaweza kupambania ubingwa.
Okay. Sawa bwana, leo asubuhi tumeamka na exclusive interview ya mwenyekiti wa bodi ya ligi bwana mzee wetu Steven Mguto. Anasema kwamba kipengele kilichowekwa na Simba kwenye dabi ya Kariakoo mpaka inaahirishwa kuto kuleta timu uwanjani kutokana na nyinyi kuwazuia wasifanye mazoezi ya mwisho. Bwana, endapo kama yangechukuliwa maamuzi basi inawezekana basi mmojawapo kama sio Simba basi Yanga angeshuka daraja. Pengine kwa kauli hii tunaweza tukasema kwamba bado Young Africans mpo kwenye ramani ya kutaka pointi za mezani.
Cha kwanza ni kwamba nimemsikia vizuri Mguto, mzee wangu na mheshimu sana. Kwa maongezi ya Steven Mguto ni wazi kabisa yanadhihirisha kwamba watu wanaoharibu mpira wa nchi hii ni Simba. Simba ndo watu wanaoharibu mpira wa nchi hii kwa sababu wakiona wamezidiwa wanaangalia madhaifu ambayo yapo kwenye bodi ya ligi, hapo hapo ndo wanatumia uchochoro kwenye hayo madhaifu kukandamiza mpira. Kwa sababu kama bodi ya ligi wamesema, ameongea wazi kabisa Mguto kwamba kanuni zipo, sheria zipo. Je, nini ambacho kimetokea? Amesema busara ndo zinatumika zaidi, na akasema hizi busara wamezikuta, si ndo manake kwamba mpira ulikotoka nyuma huko busara zilikuwa zinatumika sana kuliko kanuni kwa hivi vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Maana yake ni nini? Akafika mbali zaidi Mguto kwamba hawawezi kuishusha Yanga daraja wala hawawezi kuishusha Simba daraja kutokana na ukubwa, kutokana na malezi waliolelewa kutoka huko nyuma. Lakini kama angekuwa ni Prison ingekuwa chini, ingekuwa Mbeya City ingekuwa chini. Mimi nimemuelewa kitu kimoja kwamba Simba wametumia huo upenyo kwa hukumu bodi ya ligi. Simba wanawatukanisha bodi ya ligi. Bodi ya ligi itaonekana haifai kutokana na maamuzi na madhaifu ya Simba. Waliangalia wakaona timu yao haitoshi Simba kwenda kucheza na Yanga.
Wakatafuta sababu ambazo zimekwenda sasa kuwachonganisha bodi ya ligi na wadau wa mpira. Bodi ya ligi kweli walitumia busara, kwa sababu hata kama wangesema kwamba mechi iwepo, Yanga tungefika tungepewa alama zetu, bado hawa watu wa Simba wangeleta kelele nyingi, bado utulivu usingetulia, usingekuwepo kwenye nchi kutokana na Simba kunyang'anywa zile alama, mambo yangekuwa mengi. Wao wakasimamisha ile mechi kutokana na shinikizo la Simba. Kwa hiyo Watanzania wote kwenye hili sakata, kabla tujatukana bodi ya ligi, turudi kwanza kwa Simba kwamba Simba wana mpango wa kuharibu mpira wa nchi. Ndio maana hata pesa zinawekwa kwenye mifumo, wao wanaenda kuzikemea zile pesa. Vilabu vidogo vinakosa pesa, huko nyuma vilikuwa havina pesa kabisa. Maisha yao yalikuwa magumu hivi vilabu vidogo vidogo. Ilifika kipindi paka kwenye mahoteli kwa kuna kesi hizi timu ndogo ndogo za mikoani zinafika zinakaa, hazilipi, zinazuiliwa kwenda viwanjani. Hayo mambo yalikuwa ni mengi zamani. Lakini GSM amekuja kudhamini timu nyingi. Timu zinalipwa kwa wakati. Simba kile kitu hawataki. Kwa hiyo maana yake hawa watu hawataki mpira wa Tanzania ukue. Kama wewe unazuia vilabu vingine visipate pesa, ili hali wewe una pesa na unamdhamini, wao wanazuia vilabu vingine visipate pesa, nia yao ni nini? Wanajaribu kila engo Simba kufanya mpira wa nchi hii usikue. Mimi navishauri vyombo ambavyo vinaendesha mpira kwamba wawe makini sana na hao watu wa Simba. Hawana malengo mazuri na mpira wa nchi hii. Leo hii wameshachonganisha kati ya bodi ya ligi na Yanga. Wao wanafurahia malumbano yanayoendelea, lakini ukiingia kiundani zaidi, Simba walistahili kunyang'anywa alama.
Lakini wao wanajitetea kwamba hawakuiambia bodi ya ligi isimamishe mchezo. Wao walisema kwamba haitopeleka timu uwanjani, ila bodi ya ligi ni maamuzi yao tu waliosimamia wenyewe.
Si kweli. Simba waliandika barua bodi ya ligi kwamba walalamika kwamba tumefanyiwa vurugu, hatujafanya mazoezi. Ukishaandika barua, manake umelalamika sehemu husika, si ndio? Kama wamelalamika, mbona kwenye peji yao wakatoa maamuzi? Ile barua aloandika, mbona kulikuwa kuna shinikizo kwamba hatuto shiriki mchezo wa tarehe 8? Hautoshiriki, wewe ndio umetoa maamuzi. Barua kwenda bodi ya ligi ya nini? Kama hautoshiriki, umeandika barua kwenda bodi ya ligi ya nini? Lengo la kuandika barua iende bodi ya ligi, maana yake unasubiri sasa maamuzi ya kile ulichokilalamikia. Wakati huo upo tayari kucheza. Huu mpira zamani watu walikuwa wanakwenda mahakamani. Ukienda mahakamani unashtaki, unajua taratibu za kimahakama. Mara nyingi michezo ilikuwa haichezwi kwa sababu si lazima mahakama itakupiga kalenda. Kwa hakuna kitu kitaendelea mpaka mahakama itakapotoa maamuzi. Ndio maana FIFA akatoa mpira mahakamani, hizi mahakama za kisheria. Wakaja wakaurudisha mpira kwa vyombo vya mpira, ambavyo vyombo vya mpira vinasisitizwa kwamba mchezo lazima upigwe. Kwa hata kama kuna kesi, ule mchezo utapigwa, uchunguzi ukifanyika na mchezo umeshapigwa, maamuzi yatatoka. Simba wamewahi kunyang'anywa alama, nakumbuka kipindi cha Malinzi dhidi ya Kagera Sugar. Lakini Simba hawa wana matukio mengi. Simba wamewahi kumchezesha mchezaji alikuwa Ibrahim Ajibu, alikuwa na kadi 3 za njano mfululizo. Akacheza, watu wakafuatilia, tukaja kuambiwa ni kanuni zinasema kwamba mchezaji atachagua mechi. Unakumbuka? Simba hawa wamewahi kufanyaga tukio tena ambalo wamegoma kucheza mechi masaa 6 kabla ya mechi dhidi ya Kagera Sugar kwa madai ya kwamba wachezaji wote wanaumwa. Inawezekana vipi wachezaji 30 wakaumwa kwa pamoja? Ni kwamba waliona mchezo ulikuwa mzito, wakatumia mamlaka yao ya kuharibu soka la Tanzania. Ile mechi haikupigwa. Watu walalamika, wadau wa soka, lakini yakaisha yale mambo. Kwa hiyo hata kwenye hili nilivyomsikiza Steven Mguto ni kwamba amekiri wazi kwamba hawawezi kuwashusha Simba daraja wala Yanga, si ndo maana yake? Maana yake ni nini sasa? Hizi timu kama zinapewa busara, kama wanajua fika kama busara inatumika, na wenyewe wawe na busara. Lakini kama kweli wanafuata kanuni, na basi kanuni zifuatwe kuanzia hapa tulipo. Na shauri bodi ya ligi na TFF, kanuni zianze kutumika.
Lakini hizi kanuni ni msumeno, zinakata kote kote. Leo hii unaweza ukataka kanuni alafu hiyo kanuni ikaja kukuchapa mwenyewe. Je, tupo tayari ili kesho na kesho kutwa tusije kuyumbishana? Unajua hapa nitaongea, kuna watu hawawezi kunielewa, ila itabidi wanielewe kwamba timu zetu kubwa mbili zina utayari wa kutumia kanuni ipasavyo, sana sana Ubwela, kwa sababu Simba ni kama kichwa cha mwenda wazimu. Wana matukio mengi ya ajabu kwenye mpira wa nchi hii. Mpaka sasa hivi na kuhesabia idadi ya viti walivyong'oa uwanja wa Benjamin Mkapa ni zaidi ya 2000 mpaka 3000 hadi 20,000. Kwenye mechi moja wana uwezo wa kung'oa viti 20,000. Ubwela kwenye mechi hii wanaweza kung'oa viti 20,000 vya Benjamin Mkapa. Je, kanuni zikifuatwa pale
Tumeona kila siku wanalipishwa.
wamelipishwa nini? Kama utaratibu ukifuatwa kweli, ina maana tufuate sasa zile adhabu za CAF. Walionywa kwa kuzuiliwa mashabiki kwenye mchezo wa nyumbani. Kwa idadi ya viti walivyong'oa Ubwela, ina maana msimu mzima inabidi wasicheze na mashabiki. Kama kweli vyombo vitasimamia sawasawa, watakuwa tayari? Kwa sababu hivi vyombo vinavyoendesha mpira kweli kuna muda wana makosa yao, lakini haya makosa wanaponzwa. Leo hii bodi ya ligi walipata shinikizo kutoka Simba, na Simba inatumia ukubwa wao na mashabiki. Simba na Yanga wana mashabiki wengi kuliko timu yoyote nchi. Kwa hiyo Simba ameamua tu kufanya kwamba mimi nagoma, hakuna atakachonifanya. Hii bodi ya ligi kweli wataumia, watasemwa, watatukanwa, pengine wataambiwa maneno yote, lakini nao waamke. Inaonesha Watanzania sasa hivi tunataka kanuni zifanye kazi. Kwa hiyo tunauomba mpira wetu, tunaomba viongozi wetu ambao wako juu, TFF, bodi ya ligi, tunaomba sasa zile kanuni Watanzania wanazitaka zianze kufanya kazi kutokana na haya makosa yaliyojitokeza hapa katikati, ambayo bado haijulikani nani mwenye makosa. Habari zingine zinasema mchezo utapangwa. Habari zingine kuna timu inasema kwamba sisi hatutocheza, ambao ni sisi Yanga Afrika tunasema hatutocheza. Ukiwaangalia Yanga nao wana sababu zao za msingi kweli kwamba hatuchezi kutokana na hichi na hichi, lakini Simba ilitukia wanalifurahia kuliko timu, kuliko mtu yoyote. Na hapa ndo wanaleta chonganishi ya pande mbili kati ya Yanga na uongozi wa mpira. Karia hakuwepo, amerudi akakutana na mambo mengi, nadhani atakuwa ameshapata taarifa nyingi kuhusu hili jambo. Hata kama ungekuwa wewe labda pengine ungejibu vile bila kujua kama Simba wamewaingiza kwenye mtego. Kwa mimi nawaomba naiomba mamlaka ya soka nchi hii wawachunguze vizuri Simba. Hawana nia nzuri na mpira wa nchi hii. Matukio mengi mabaya wanafanya wao kila siku. Matukio mengi ya kichonganishi, ya kichochezi wanafanya Simba. Na hii ni kupelekea kwa wanaajiri watu ambao kwenye zile klabu, kwenye ile timu yao, ile klabu yao ya Simba, watu ambao hawana maadili ya kimpira. Huyu CEO mpya wa Simba anaujua wapi mpira? Hana sifa za kukaa pale kuwa CEO. Ndio maana anaweza kufanya maamuzi ya kawaida kabisa ambayo yanawaumiza watu wengi. Hizi timu Simba na Yanga sio timu za kawaida. Hizi timu zinabeba mioyo ya watu. Sisi mashabiki ndo tunateseka kweli kweli. Mimi nasimama kwa niaba ya mashabiki wote, siangalii sijui niko Yanga au Simba. Sasa hapa nataka niongee kama shabiki ambaye nabeba jopo kubwa la mashabiki.
Okay, sawa. Kabla hujaendelea hapo kwenye jopo la mashabiki, wewe kama shabiki wa Yanga, viongozi wako wa Yanga wameongea kwa namna moja ama nyingine, wengi wao wakitoa taarifa kupitia mitandao yao ya kijamii, lakini klabu tuliona taarifa yao kwamba wanataka pointi 3, magoli 3 na adhabu kadha wa kadha kutokana na kadhi ile ambayo imetokea, pia kuwajibika kwa baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi. Lakini kwa kuwe kama shabiki unazungumza nini na uongozi wa klabu yako, kwa sababu FIFA wanaimba kila siku mpira uchezwe. Mpo tayari mashabiki wa Yanga kuona gemu hii ya pili inapigwa?
Mimi kama naongea kishabiki sasa, mimi sio kiongozi. Mimi kama shabiki nilikuwa natamani mechi ipigwe kwa sababu sisi Yanga Afrika kwa Simba sio wanyonge. Simba anakwepa adhabu ya kufungwa mara 5 na Yanga mfululizo, ambao kwao itakuwa ni fedhea kubwa sana. Ni bora wanaona ni bora wakaharibu hii mechi isichezwe kwa drama. Wameona ni bora wailetee TFF na bodi ya ligi heka heka ili mradi mechi ivurugwe isichezwe. Na mimi nasema kwamba mimi sipo tayari kuona hii mechi inafutwa na TFF. Mimi naona ni bora mechi hii ikachezwa, kwa sababu kwetu wanayanga kwetu hii ni muhimu sana kuwafunga hawa jamaa mara 5. Haimaanishi timu ikikimbia mechi ikaleta kona kona, ikileta timu itashinda. Simba ameleta kona na Kagera wamekimbia mechi, tarehe ikapangwa. Aloshinda ile mechi nani? Goli la Misikiza. Anafunga goli, walichokikimbia Ubwela wamekipata kile kile. Kwa sasa hivi Yanga tuchezesha wachezaji 8. Tarehe mpya ipangwe, Yanga tuchezesha wachezaji 8, wao wachezesha wachezaji 13 au 12. Hawachomoki. Wana wachezaji gani wa kukompiti na Yanga? Sema tu Yanga inacholinda ni heshima, kwa sababu tunapata fedhea kutoka kwa Simba. Wanaamini wao ndo timu kubwa ambao wanaweza wakatingisha mamlaka ya soka. Simba wanaamini wao ndo timu kubwa ambao wanaweza wakaamua mechi isichezwe na ikagairishwa mpaka wachezaji wao wapone, wakaleta timu ndo tucheze.
Sasa mnasema kwamba mpo tayari hata wachezaji 8 muingize uwanjani. Kwa nini sasa siku ya tarehe 8 mliweka mabaunsa wenu ili wasifanye mazoezi ubaya ubwela?
Ya, ni swali zuri. Nimekutana na wachezaji wengi waliocheza dabi. Nimekutana na viongozi wengi wa mpira. Simba na Yanga, hizi timu zina utaratibu. Kanuni zipo, lakini hizi timu zina utaratibu wake. Simba akiwa anacheza na Yanga, Simba mwenyeji, Simba watu wao wanakaa pale uwanjani wiki nzima wanalinda uwanja. Ndio tamaduni zetu na taratibu zetu, si unanielewa? Simba akiwa mwenyeji pale, Yanga haendi kufanya mazoezi ya mwisho pale. Kinachotokea ni nini? Yanga labda kaenda Zanzibar, Simba kaenda Morogoro. Zamani hiyo, kipindi cha nyuma. Watapiga kambi yao, watakuja hapa siku moja kabla ya mchezo. Siku ya mchezo tunakutana uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hivi sisi tuna kambi Avic Town. Tunapiga mazoezi yetu Avic Town, wenyewe wanapiga Bunju. Siku ya mchezo tunakutana pale. Simba alikuwa mwenyeji mechi iliyopita. Ya sisi tulikuwa wageni ya kwanza. Yanga Afrika uliwaona wameenda kufanya mazoezi Mkapa?
Ile wakufanya ile.
Uliwaona? Kwa hiyo hivi vitu vipo, ni utaratibu wa nchi hii, na kila nchi ina utaratibu wake na kanuni zake. Ndio maana bodi ya ligi wakasema hawakupokea taarifa ya Simba wanaenda kufanya mazoezi. Kilichotokea, Ahmed Ally aliojiwa wiki moja kabla ya game na chombo kimoja cha habari, sikumbuki ni chombo gani, ngoja tukiache. Akaambiwa Yanga Afrika wamejipanga, wachezaji wote wazima. Yanga wamesema wanakwenda kuwavurumisha, mechi imeisha hii, watakwenda kuwafunga magoli kama mvua. Ahmed Ally akasemaje? Basi hatuendi kucheza kama masiala. Lakini kilichotokea ni kweli hawakuja. Maana yake ni nini? Simba waliona huu mchezo kwao umekaa vibaya kutokana na wachezaji 7 wana majeruhi ambao katika hali ya kawaida hawawezi kuleta timu. Kivyo vyote wanajua hawawezi kushinda. Wakatengeneza propaganda. Akaanza mzee ule Asim Dewji. Akasema hii mechi sisi tunaichukulia kama mazoezi, hatuitegemei kama mechi ya ushindani. Simba na Yanga toka lini kama mechi ya mazoezi? Hakuna hata mchezo wa kirafiki Simba na Yanga. Leo unasema mazoezi. Ile drama ikakwama. Kilichotokea ni kwamba waliamini kama wanachokifanya wao wanavyolindaga uwanja wa Mkapa, wakajua Yanga lazima muda huu analinda Uwanja wa Mkapa, twendeni. Wakachukua basi moja wakaweka wazee nusu na mbuzi nusu. Wazee nyuma, mbuzi mbele. Ushanielewa? Hiyo ni drama ya kwanza. Drama ya pili, wamechukua basi ambalo wametia vijana, hamna wachezaji wa Simba ile siku. Nakwambia ukweli. Wakaambiwa kama mmekuja kufanya mazoezi ingieni. Na basi moja watu tu, watu nje ambao walikuwa wanatoa maoni. Sio magari manne, lakini meneja wa uwanja amesema hana taarifa. Bodi ya ligi wamesema kweli wanakiri hawakupokea taarifa. Kwa hiyo inaonekana kilichotokea hapa ni busara ambazo busara hizo amezieleza Steven Mguto kwamba hawakutaka kuharibu amani na utulivu. Ushanielewa? Ndio maana wakaamua mchezo huu uahirishwe. Lakini katika kuahirishwa sisi Yanga tumepokea katika mawazo tofauti, maono tofauti, kwa sababu tunajua kwamba Ahmed Ally alisema hawatokuja kwenye mchezo. Na shida iliyotokea hapa ni wachezaji wa Simba walikuwa wana maumivu, wanaumwa, akiwemo Musa Kamara, Shomari Kapombe, Fabrice Ngoma, Kagoma mwenyewe alikuwa anachechemea mazoezini, aliumia.
Siku ya pili walicheza na dhidi, siku ya tatu Jumatatu yake walicheza dhidi ya Dodoma Jiji wakawalisha pale goli 6.
Ni kawaida. Dodoma Jiji nilisema Simba wamemfunga Dodoma kutokana na matatizo walioyapata Dodoma, bado hawajakaa sawa kiakili kwa sababu walipata ajali mbaya Lwangwa. Hajapita hata miezi miwili kutoka amepata ile ajali. Kwa hiyo si rahisi kurudi kurecover faster ukaja kwenye kiwango chako bora wakati umepata ajali. Ile ajali kama wangepata Simba, siongelee kwa ubaya, wangekaa nusu msimu hawachezi. Wangekaa miezi minne hawachezi mechi. Ile ajali walopata Dodoma Jiji. Wangeomba, wangeshinikiza bodi ya ligi na TFF wasicheze hata miezi mitatu kwa ile ajali mbaya walopata wale jamaa. Kwa hiyo wale wanatii kanuni na utaratibu. Ndio maana wanacheza ili kufanya mambo mengine yaende. Simba anapenda kuzifunga timu za aina ile, timu zenye matatizo. Tuliona walimfunga Fountain Gate magoli 4 hapa. Alikuwa na matatizo, wachezaji hawana vibali. Alimfunga Tabora United hapo, wachezaji hawana vibali. Kwa hiyo Simba ni kawaida kuzifunga timu ambazo zina matatizo kama hayo. Hiyo haina ubishi. Usitegemee ungeona kile kiwango Simba alichocheza na Dodoma ukakiona kwa Yanga. Kwa sababu wachezaji wao wanaong'aa kwenye hizo mechi za kawaida zenye matatizo hawaonekani kwenye mechi ngumu. Hapa namzungumzia Jean Charles Ahoua, ni mchezaji wa mechi ndogo, ni mchezaji wa mechi wa timu zenye matatizo, lakini akikutana na timu ambayo iko serious haonekani.
Okay. Yeah. Tumalize sasa, tuongee na bodi ya ligi, tuongee na Young Africans, lakini pia tuongee na Simba Sports Club. Mchezo upigwe usipigwe?
For me upigwe. Mimi kwenye akili yangu niko tayari kwa sababu nawatamani leo kesho. Timu ambayo inafanya uoga usiogope. Timu ambayo inafanya uoga iache malize mbwembwe zake, lete timu na kubutua 4. Simba wakileta timu dhidi ya Yanga Afrika si chini ya chuma 4. Naomba usiku na mchana tatizo hili limalizike. Tarehe ipangwe, lakini utaratibu ni ule ule. Hakuna kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Utaratibu ni ule ule. Wasitegemee tarehe ikipangwa, wasitegemee kama tarehe ya mchezo ikipangwa, mchezo ukiwepo, kama watakuja kufanya mazoezi ya mwisho na mbuzi. Hapo watatutia ubaya. Mazoezi ya mwisho hakuna, kafanyeni Bunju, si uwanja wenu. Mazoezi ya mwisho hayana umuhimu, ni kanuni tu. Kwa sababu unaweza ukafanya mazoezi Bunju, siku ya mchezo unapata dakika 30 mpaka 35 pale. Unafanya training kwenye uwanja ambao unacheza siku hiyo, warm up. Yale ndo mazoezi ya mwisho sasa. Kwa sababu unatoka kwenye mazoezi unaingia kwenye mechi. Kwa hiyo watafanya mazoezi ya mwisho siku ya mchezo, warm up. Hawatakanyaga uwanja wa Benjamin Mkapa, hatutokubali. Alafu tuone sasa huyo Mpanzu kama anaweza kuifunga Yanga. Huyo Shali Chazi ya wa mfupi huyo kama anaweza kuifunga Yanga. Ile timu hata akicheza na Mo ndani hawezi kushinda. Hata refari ya Mediali hawezi kushinda. Kwa sababu Yanga tuna kila sababu ya kushinda, ni timu kubwa. Timu ambayo haina mainjari. Wachezaji wanakula kwa wakati, wanalipwa mishahara, wanafanya training ya viwango ya gharama.
Ndio maana wachezaji wetu fitness yetu iko sawa sawa. Hakuna sababu ya kuacha hawa makolo, watatamba sana. Acha walukeluke, wameweza kuahirisha mchezo upangwe, lakini mazoezi ya mwisho hawafanyi tena, na tunakuja kuwagonga pale pale Mkapa. Kila mwananchi atanishukuru.
Bwana, shukrani.
Hayo ni mawazo ya mimi shabiki jamani, sio kiongozi. Kila mtu ana mawazo yake kwenye mpira. Kila shabiki ana mawazo yake ya mpira. Msinichukulie vibaya. For me natamani mechi ipigwe kwa sababu tuna kila sababu Yanga ya kushinda ule mchezo. Hizo pointi hatutaki kuziacha kwa sababu moja kati ya timu ambayo inatupa matokeo chanya ni pamoja na Simba. Msimu uliopita walitupa magoli 7, pointi 6. Msimu huu mpaka sasa hivi wametupa goli 1, pointi 3. Tunawasubiri, tunaweza kuwafunga 6 tukapata goli 7.